By my authority and that of the entire university, give power to read and to do all that appertains to this degree.
Kila mwaka maelfu ya vijana huhitimu na kufuzu kutoka vyuo pamoja na vyuo vikuu mbalimbali kote nchini. Baada ya kuandaliwa sherehe za mbwembwe za kufuzu, vijana hawa barubaru hujituma katika soko la ajira wakiwa na matumaini kocho kocho ya kupata ajira katika utumishi wa umma au katika idara za serikali. Punde tu wanapoanza pilikapilika za kutafuta ajira, hitaji ambalo waajiri wengi huitisha ni tajriba ya kufanya kazi. Hitaji hili kwa hakika limekuwa changamoto kuu kwa vijana wengi, na nyakati nyingi hitaji hilo husababisha vijana hawa kupoteza fursa nzuri za kuajiriwa.
The president was responding to the question of when young people finish university, when they go to look for a job, they are always told you don't have experience.
Prospective job seekers always ask, is there a school of experience? Because you've just graduated, where is this school that you go and get the experience?
Ni kutokana na changamoto hilo ndiposa Rais Uhuru Kenyatta alichukua hatua mnamo mwaka 2017 alipotangaza mpango wa serikali yake uliolenga kuwapa vijana wa humu nchini tajriba ya kikazi na kuwaweka vijana hao katika nafasi nzuri ya kuajiriwa hapa nchini.
They can obtain the necessary industry experience to be able to gain formal employment. And those who are not able to gain formal employment will have the opportunity of using their experience and through funds that we have, such as the Youth Fund, the Women Fund, be able to obtain loans and start their own small business and become employers themselves. So that is the whole basis around our job internship program.
Mpango wa wanagenzi katika utumishi wa umma ulianzishwa mwezi Agosti mwaka 2019 na hadi kufikia sasa umewasaidia maelfu ya vijana kupata tajriba ya kazi, ujuzi ufaao na pia kuboresha ushindani wao wanapotafuta ajira.
Because we don't want to create a nation that basically believes that they can only be employed. Yes, there are those that will be employed, but we also want to encourage entrepreneurship as a way of encouraging our young men and women to become employers themselves through government-assisted programs.
Wakati wa kipindi hicho cha mwaka mmoja, wanagenzi hao hupokea mafunzo kemkem kuhusu taaluma yao. Mpango huo tangu kuanzishwa kwake umenufaisha zaidi ya vijana 10,000 ambao wamepokea mafunzo kwa ufanisi.
But it also gives you lifetime professional skills. Basically, your prospect of even being self-employed go a notch higher, and you get to be above the competition when you go out there in the job market.
Tume ya kuwaajiri watumishi wa umma hapa nchini PSC katika robo yake ya kwanza ya mwaka wa kifedha kupitia magazeti ya humu nchini na pia katika mitandao yake huchapisha tangazo la wanaotaka kujiunga na mpango huo. Wanagenzi ambao hufaulu kujiunga na mpango huo huelimishwa katika idara mbalimbali za serikali ambazo zina nafasi za wanagenzi.
We do that by applying Article 10 and 232 of the Constitution on gender, on inclusivity, on people with special interests, people living with disabilities, and we ensure we do this by going all the way, not only to the constituency level, but to the ward level in every corner of this country.
Wanapowasili katika idara husika, wao huwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya PSC ili wajumlishwe katika mfumo wa malipo ya mshahara.
His Excellency the President also allowed we give the interns a stipend to be able to participate in whatever in the department that will be working.
And you are taught on issues that are important. The little stipend you get from the government, how to save it, how to make it work for you.
Fauka ya hayo, wanagenzi hufanya kazi sako kwa bako na washauri wa masuala ya utaalamu na ujuzi wa maisha. Ili kuhakikisha ubora na viwango vya juu vya mpango huu vinadumishwa, Tume ya Kuajiri Watumishi wa Umma PSC imetoa mafunzo kwa maafisa wake kutoka idara mbalimbali kuwa wakufunzi wa wanagenzi hao.
Within this 1 year, they are supervised. There is a template which kind of supervises them to ensure that they are focused on the job that they have come to do in the public service.
For us, that is very critical, because once you are mentored, you are mentored by people who have already been in the service for a while, your seniors, and you are taught on issues that are important.
My administration is focused on leveraging the youth potential and building a community of young people that are productive, enlightened, and empowered.
Wanagenzi hawa hupata fursa nzuri ya kuwa na taswira halisi ya taaluma yao katika utumishi wa umma, kuboresha utaalamu wao na kupata nafasi za kukuzwa kitaalamu.
Some of them who have been in various departments have been able to be employed where vacancies have appeared. We have also seen through Public Service Commission, when people have done internship and they come back for an interview, they are better than those who did not have an opportunity to do the internship.
Of course, we can't take everybody, but we've done almost about 15 to 20% people who've gone through the internship that have been absorbed into the service. That's the public service.
Safari yetu ya kuwasaka baadhi ya wanagenzi waliokamilisha mafunzo na kupata ajira ilianza katika kaunti ya Pokot Magharibi. Katika wakilishi wodi ya Kapchok, eneo bunge la Kacheliba, tunakutana na Jesse Rotich akiwa katika mojawapo ya mikutano yake ya uhamasisho. Rotich ambaye anafanya kazi katika Wizara ya Afya ya kaunti hiyo akiwa afisa wa afya, amekuwa akishirikiana na jamii hii kwa muda wa miezi kadhaa.
We are teaching mothers on the importance of exclusive breastfeeding. We teach them about balancing diet. We teach them about food groups in the community, on how to eat and stay healthy.
Kulingana na Rotich, kazi hiyo ya afisa wa afya aliipata kutokana na ujuzi kupitia mpango wa serikali wa wanagenzi.
That Public Service Commission internship changed my worldview on the way I used to view things. Professionally, I grew.
He stands out. Even he was the only one chosen to go to a TOT training in the sub-county, because we have seen his ability and his commitment to his duties.
There is a change in public service delivery because they've already been there. And that's what we are looking at in transforming the public service. And that's why His Excellency the President was so much interested in this program.
Anasema tangu alipohitimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta mwaka 2015 amekuwa na ugumu wa kupata kazi.
My CV, I don't know, did not attract the employer. But when I got that internship, I included that internship program in my CV. It did not even took 1 year before I got a job.
Rotich hakusita kusema kuwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa miaka kadhaa imetekeleza mipango ambayo imelenga kuboresha maisha ya vijana.
I would like to thank His Excellency the President for first initiating such a program, because this program is a life-changing program.
Katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Mabanga tunampata Phyllis Mutoro. Mutoro ambaye pia amenufaika kwa mpango huu wa wanagenzi, kwa sasa ameajiriwa kuwa meneja wa shamba wa taasisi hiyo.
I gained a lot of experience because while you are in college, you only go through books. So when I was on internship, I was able to learn, we had supervisors.
So under your supervisor, you go to the field, you develop a new character. You start being tolerant because you meet, especially in agriculture, you meet farmers who have more experience than you.
That program was really very important to enable the youth acquire the experience part of it that is required by employers. So it was really fantastic to have young graduates from college enter that system, and it was, in fact, it was giving them an upper hand.
Mutoro alidokeza kuwa wasimamizi wao wakati wa kipindi cha wanagenzi walitekeleza wajibu muhimu wa kumfanya kuwa mfanyikazi wa kupigiwa mfano.
Through internship, you are exposed to different environments. You are meeting with professionals who are guiding you, and they are learning something or they are seeing something in you. So when there was a job opening in the county, it was easy for me because I had experience, I had known what is done in the field. Those questions were easy.
Kwa sasa maelfu ya vijana kote nchini wamesajiliwa katika mpango huo wa wanagenzi kwa kipindi cha mwaka mmoja.
We advertised and we had 46,000 applicants. We only wanted 3,267. So you can see the interest. And basically what happens, the employer gives us their needs. And once they give us their needs, when we advertise, we give out the parameters of the application, what we call the indent in the public service. And when these people apply, we allocate them to their employers according to what the employer had requested.
Kevin Kimani, ambaye pia amenufaika na mpango huo, kwa sasa yuko katika taasisi ya utafiti wa misitu hapa nchini, kaunti ndogo ya Turbo. Kimani alihitimu na shahada ya uzamili katika masuala ya kawi kutoka chuo kikuu cha Heriot-Watt nchini Uingereza.
I'm so much interested in climate change. So if you see issues with the climate change, with the recent COP26 that happened in Glasgow, they stated that we are supposed to kind of reduce destruction of forest, we increase the forest cover to maybe by Kenya by 10%. So I'm most interested in activities that help us to achieve that goal and reduce the effects of climate change.
Kimani anasema kuwa mpango huo utamsaidia pakubwa katika kuhamasisha utando wa misitu hapa nchini na kumpa tajriba inayohitajika kuelezea ajenda hiyo miongoni mwa vijana wenzake.
There are so many things that the Kenyan youth can do so that they can reduce the impacts of climate change. It just starts from an individual level, whereby you are supposed to take care of the environment you are in, the compound you are in. You just plant one tree, maybe 1 month or during the rainy season. Just the personal initiative can help to reduce the impacts of climate change.
He has also participated fully and learned more skills about seed technology, how seed is collected, how do you first of all carry out the basic tests of seed germination. I think he has learned a lot.
Mwanasayansi huyu mchanga anasema akiwa katika mpango huu wa wanagenzi ameweza pia kujifunza mengi kuhusu ujuzi wa kulisukuma gurudumu hili la maisha.
It helps me to be able to manage my time. Every time I know I'm supposed to do this activity and this activity, and also we are able to be creative more, to be more creative and more critical in thinking.
We usually teach them about, first of all, how they should do their financial management, how to go about with such issues as a public servant, key issues to take into consideration.
Mwanamazingira mwingine mchanga ni James Clinton Kianga. Kianga ametumwa katika halmashauri ya usimamizi wa mazingira NEMA, kaunti ya Machakos, chini ya mpango wa wanagenzi.
I have a passion for environmental studies and the environment around us. My parents, especially my dad, my late dad, he was a conservationist.
Kijana huyu anaelezea ilivyokuwa vigumu kwake kupata nafasi ya wanagenzi bila kufua dafu.
This was my breakthrough because I applied I did a couple of applications almost at the same time as the public service, and Luckily, the Public Service Internship Programme came first.
Mpango huu wa uwanagenzi bila shaka unampa fursa ya kupata tajriba anayosema inamwandaa katika soko la ajira.
Ever since I reported to this office, it has been progress and good work. I've gained a lot experience, work experience, also technical experience. I've also had the opportunity to interact with a lot of people.
He's well equipped, having real-time experience at the office work and handling customer facing. As you see where he sits here is customer facing. Customers come to him, they submit reports, they ask about their issues. He's the contact person before they go to Mkubwa or to come to me.
Anaeleza azma yake ya kuwa mtumishi bora wa umma, akiongeza kuwa fursa hiyo ya uwanagenzi imebadilisha pakubwa tajriba yake.
I'm looking forward to the future, especially working with the public sector. I'd like to thank the President for bringing up such a program.
His Excellency the President Uhuru Kenyatta did a very good thought when he thought about this program, because this program has really assisted government. Because these students go to every government department according to their profession. When you come here, you cannot differentiate between an officer and that intern. And me, myself, I call them officers because they are officers. If someone is working with you for 1 year, that's an officer.
Kupitia mpango huu wa uwanagenzi, mtetezi huyu wa mazingira anasema ameweza kujisaidia na pia kupiga jeki familia yake.
The program provides a stipend for us, and through that stipend I've been able to support myself and also have extra money for sending back at home.
William Mwangi yuko katika pilikapilika za kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Mwangi ni mwanagenzi katika kampuni ya umeme afisi ya Embu.
Nilisikia kutoka kwa rafiki yangu, yeye ndo aliniambia kuna opportunity Public Service Commission inapeana na akanitumia link yenye nilifaa kuapply through. After a while pia nikapata wa message wakasema niko placed, niingie kwa site yao niangalie kwenye nimeplaceiwa, na ndio niliingia kwa site nikapata wameniplace Kenya Power and Lighting Company.
Anasema tajriba anayoipokea itamweka katika nafasi nzuri ya ushindani.
Internship imenisaidia sana. Kwanza ni kunipea morale ya kuwa in future kutakuwa na better possibilities. Ni kama stepping stone to a future.
Sawia na wenzake katika mpango huu, Mwangi anatumaini kuwa mpango huu wa uwanagenzi utaendelea na serikali ijayo ili kuwasaidia vijana wengine walio katika vyuo na vyuo vikuu kila mwaka.
Youths wame benefit through this platform. Yeah, so it's a platform that is helping the youths of Kenya to secure jobs, to sustain themselves before waingie fully into the job market.
Mwangi alisema mpango huu ni tofauti kabisa na mipango mingine aliyoshiriki ya uwanagenzi kwa kuwa kando na tajriba anayopokea, fedha anazopata wakati wa kipindi hicho cha mwaka mmoja zimemsaidia kujikimu na kuwapunguzia mzigo wazazi wake.
Inasaidia sana wazazi sababu sasa mzazi ashughuliki tena na wewe, anajua nyumba utalipa, chakula utanunua na utabakishiwa kitu kidogo. So mzazi inamuondolea kabisa hiyo burden ya kukushughulikia, anafikiria sasa vitu zingine.
Katika afisi ya naibu chansela wa chuo kikuu cha Eldoret, Praxidi Kimutai yuko nyuma ya tarakilishi akifanya kazi zake za kila siku. Kimutai ambaye alihitimu kutoka chuo kikuu cha Karatina alisomea usimamizi na mipango ya miradi. Akiwa katika mwezi wake wa kwanza katika mpango huu wa wanagenzi, Kimutai anashikilia kuwa alifanya uamuzi wa busara kuchukua fursa hiyo ya uwanagenzi.
Imenisaidia sana kujua the ku-experience that real work environment whereby you apply what you've been told. Number two, imenisaidia pia kugain confidence. Kama saa hii singeongea, the first time ungenipata hapa, I could not talk.
Because I fear, you fear even colleagues. It's like you're not sure of what you're doing, you're not sure of yourself.
When she came in, she was a little timid, not sure of what to do. But you see, she has gained confidence in the sense that she has now integrated with the people in the office. She's in the front office. So now she has gained experience. For example, if she comes early enough and finds that or these other people are not there, she can very quick, very easily handle the students, handle staff, be able to communicate with me, and we transact business in the office. So she's confident, and public relations has improved.
Anasema kuwa wasimamizi wake wametekeleza wajibu muhimu wa kumsaidia kuboresha utaalamu wake.
My immediate supervisor has assisted me a lot. One, he has been giving me tasks more frequently. Hakuniwacha idle, as in hiyo kuenda as an intern, most of the time we expect that you go to an organization whereby you are not given a lot of responsibilities. They just leave you there, they give you the normal routine, like give me that file, file this for me. But he has been giving me practical work like writing management reports if he's not there.
I asked to get somebody who has computer skills, and most times I need those ones, computer skills, those who can analyze data, and those who can also receive, we receive students and staff and so on, people who can do those kinds of things, but they have training that is relevant.
We do wish to sincerely also thank all our stakeholders, the legislature, parliament, the treasury, and of course His Excellency the President for supporting this very noble initiative that is helping transform the public service.
Ni bayana kwamba mpango wa wanagenzi ulioanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta umebadilisha pakubwa maisha ya maelfu ya vijana wa hapa nchini, na ujuzi watakaopata utawezesha kupata ajira katika soko la ajira lililo na ushindani mkubwa.